Fungua macho yako uone, hatuishi nyakati za kawaida. Watoto wetu wanachoma mashule zaidi ya 10 kwa wiki moja, nasi tumekaa tu ni kama mambo ya kawaida, na hata huko ukaa kama ni kawaida, sio kawaida. It's not ordinary, it's quite abnormal. Haikai sawa hata kidogo. Kilicho ndani ya watoto wetu hakieleweki. Hata ukiwaletea hayo mawilbaro ya Hustler Nation wakati huu na akili kama ile ambayo tunaona, hakika zile wheelbarrow watazichoma. Hata ukiwaletea yale mabridge ya BBI katika hali ambayo tunaona watoto wetu, zile bridges watazibomoa, kuzivunjavunja na kuzichoma, kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Mabwana wanaua mabibi zao kwa mapanga na mashoka, kuwamaliza kinyama. Watoto wanaua familia nzima. Kijana anaua baba, mama na watoto, anamaliza na anakuja kwenye makamera anasimama ni kana kwamba hakuna kitu kimetendeka. Mapolisi wanaua wenzao kwenye polisi na jeshi, alafu wanajitoa uhai, suicide. Mambo hayajakaa sawa, ndugu yangu, dada yangu. Mababa wananajisi na kuwatia mimba binti zao, hata wawili kwenye familia moja, na tunakaa ni kana kwamba mambo yako sawa. Mambo hayako sawa. Na wanasiasa wetu na viongozi kazi yao ni kupigana kwenye mazishi, na tunasema sisi ni watu wa karne ya 21, karne ambayo nasema ni ya civility, watu ambao wamekomaa, wamekuwa, wanaona mbele. Huku ndio kuona mbele. Mambo hayapo sawa. Fungua macho uone, ndio fundisho letu la siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Fundisho ni fungua macho uone. Kwenye Waefeso 1:18, barua hii ya Paulo kwa Efeso na kwa Koleo na kwangu mimi, anatuambia, namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake. Tafsiri nyingine nasema, namuomba Mungu aifungue macho ya mioyoni mwenu. Kumbe kuna macho mengine ya ndani, na yakifunguliwa hakika utaona, utatambua ya kwamba mambo hayapo sawa. Juzi Januari 6 kule Amerika, demokrasia ambayo nilidhania ni ya juu zaidi, wanasiasa wamechochea wananchi, wamefanya kitu kinaitwa insurrection. Wananchi wameenda kwa bunge lao la Congress na Senate wakiwa wanapiga kelele na kutamka ya kwamba wanataka kuwaua watu fulani, viongozi wao, kuharibu mali na kubadilisha zile uchaguzi wao kwa njia ambayo hakika ilikuwa ni hatari mno kwa demokrasia kubwa kabisa duniani, kwa ajili ya tamaa ya pesa na mamlaka. Hii tamaa inatumaliza dunia nzima. Maadili yanaoza siku baada ya siku. Miaka michache iliyopita tuliona kule katika nchi za Uarabu, tuliona kile kiliko kinachoitwa kama the Arab Uprising. Wanainuka na kufanya mambo ambayo si ya kawaida kwa ajili ya jinsi ambao uongozi wetu unaendelea. Unakuta watu wanafika mwisho. Watoto wetu wametumiwa nchi kadhaa kama maaskari, kama watu wa vita kupigana. Kule South Sudan tumeona, kule DRC tumeona, hata hapa jirani zetu Uganda miaka chache iliyopita tumeona, na nchi zingine nyingi. Watoto wanachukuliwa, wanatumiwa kama askari kule kwenye vita. Ni mambo ambayo ni ajabu sana. Tumeona magaidi kule Nigeria na hata Somalia wakitumia wasichana wetu wa shule kama mateka, kama watumwa wa ngono, wanawatumikisha kwa njia mbaya. Tumeona upinzani ukimalizwa kule Russia na kwingineko. Haya mambo yanaendelea. Hasa hapa kwetu tunaona hata watoto wamefika eneo, watoto wa shule wanachoma mashule na mali ya umma kwa njia ambayo haieleweki. Na wanasiasa wetu wako bize, wanapiga siasa ya kutafuta pesa, kuiba na mamlaka tu. Jamani, mambo hayako sawa. Ndio maana Paulo anauliza kwenye Wagalatia 3:1 kuendelea, ni nani aliyeturoga? Tufungue macho yetu na taona ya kwamba hakika mambo yapo sawa. Macho ya ndani yakifunguliwa, hautakaa tu, utaona hakika hatuendi vizuri. Ni Mungu atuhurumie, atusaidie. Tunaharibu misingi ya watoto wetu na vizazi vijazo. Tunaharibu misingi yao. Zaburi 11 mstari wa 3 unasema, Kama misingi ikiharibiwa, mtu mwadilifu atafanya nini? Kama misingi ikiharibiwa, misingi inaharibiwa, watu watafanya nini? Misingi ikiharibika au ikioza, hamna future. Maisha ya baadaye yatakuwa yameharibika. Hata watoto wetu hatakuwa na maeneo ya kukaa, kwa maana atakuwa tumeharibu. Angalia nchi ambazo zimekuwa na vita. Angalia Somalia jinsi waliharibu nchi yao kwa ajili misingi ilikuwa imeoza. Watoto wetu leo wanaua wazazi wao kwa mashoka na mapanga, wanachoma mashule yao. Miaka michache ijayo kutakuwaje? Tusipoangalia na kurekebisha kutakuwaje? Ni mwelekeo wanaopata kutoka kwetu sisi watu wazima. Tunawaelekeza kwa njia ambayo haifai. Tunawalea kama mayai, hawaguzwi, hawaguziki. Tunawalea kwa jinsi ambayo baadaye wanakuwa untouchables, wanakuwa ni monsters ambao tunaunda ambao zitakuja kutumaliza baadaye, kwa sababu sisi tunaiga Amerika na nchi za Ulaya bila kuangalia maadili. Tunaiga tu kama vipofu. Methali 13:24 nasema, asiyemwadhibu mtoto wake hampendi. Asiyemwadhibu mtoto wake hampendi, lakini ampendaye mwanaye humrudi mapema. Si tuliacha kuadhibu watoto, hawagusiki, wamekuwa kama mayai. Vijisababu vingi, wamerudi shuleni, wanachoma mashule, nasema wako na stress. Vijisababu vya ajabu ajabu. Miezi karibia 8 wamekaa nyumbani kwa ajili ya corona, wamerudi shuleni miezi michache tu wanachoma mashule. Stress ipi? Mawazo kama haya ni ya kuwasaidia au ni ya kuangamiza? Ni ya kuwatumbukiza kwenye shimo zaidi. Wamekosa nidhamu tu watoto wetu, kwa sababu tumewalea kama mayai. Wanaiga watu wazima wasio na nidhamu. Si tumekosa nidhamu, ndio maana pia watoto wetu wamekosa nidhamu. Misingi imeoza. Nyumba zitasimamaje? Ndio swali kubwa. Maisha ya baadaye yatakuwaje? Wahenga anasema it's a monkey see, monkey do business. Wanaiga wanachoona. Masomo kwao tunawaambia wachukue seriously, waone kama ni ya muhimu, na huku sisi ni uporaji wa mali tu. Tumuonyesha kwamba ni pesa na mamlaka ndio kitu muhimu, na haijalishi utapataje, hata njia ya wizi. Watasomaje kwa bidii? Masomo ni ya nini? Kuiba huhitaji masomo, wanaona ni kutumia tu mabavu. Wizi wa kila siku kwenye televisheni, kwa nini wapende masomo? Kuna njia za mkato wanaona. Si tunaonyesha ni sawa. Wezi hawafungwi. Mabilionea wa COVID bado wako huru. Wizi mlolongo tokea miaka mingi imepita, hamna hatua zinazochukuliwa. Watoto wetu watatamani kusoma ya nini? Ndio maana hawaoni umuhimu wa masomo. Tunalea watoto wetu kwa njia ya ujambazi, kwa maana sisi tumekuwa majambazi, nao wanakuwa ni majambazi wa baadaye. Watakuwa tena majambazi hatari zaidi. Wameanza kufanya practice kwa kuchoma mashule. Jinsi wanaona wanasiasa kule mazishini wakipigana kama watoto wadogo, kwenye bunge wanapigana, kule mitaani wanafanya maandamano wakichoma magari na manyumba. Wanaiga tu jinsi wanavyoona tukifanya sisi. Tunalea taifa la namna gani? Ndio tujiulize. Na tumekaa tu tumetulia, ni kana kwamba mambo yako salama. Fungua macho ndugu yangu, dada yangu, ujue mambo hayapo salama. Maisha ya baadaye hayatakuwa mazuri kama hatarekebika. Watu wazima tusipobadili tabia, itakuwa vigumu sana kuwafundisha na kuambia watoto wetu tabia nzuri ni nzuri. Itakuwa vigumu mno. Wezi na uporaji wa mali wasipofungwa, wanaofanya madhambi haya, tunalea waporaji hatari zaidi, monsters ndio tunaowalea. Tunajimaliza wenyewe na tunalaumu watoto wetu, tunauliza ni kichaa kipi kimewaingia? Sio kichaa kimewaingia, wanaiga wazazi walio kama vichaa ambao wamepoteza njia. Lawama ipo kwetu sisi watu wazima. Jamani, Mungu atuhurumie. Tumekuwa kile ambacho wahenga anasema horrible role models, wa kuigwa ambao hata hawafai kuigwa hata kidogo, kwa sababu wanaiga tabia zetu ambazo zimekuwa ni mbovu. Tusiwalaumu watoto wetu, tubadilike, wabadilike. Wezi na waovu wafungwe, watoto wetu watajua uovu na wizi ni mbaya, watawacha, hawatatamani, watasoma kwa bidii. Kazi ya bidii na haki zituzwe. Zikituzwa, watoto wetu watapenda kuiga bidii na haki, wataiga. Wanafanya jinsi wanavyoona tukifanya. Mpira uko kwenye sisi wazazi na watu wazima, mpira uko kwetu. Leo tuombe neema ya kuacha uovu.
Leo tuombe neema ya kurudi kwa ukweli, bidii na haki. Leo tuombe neema ya kuwafunga wanaopora mali, sio kuwapembeleza, sio kuwabadilisha, unawatoa kwenye taasisi unawapeleka kwenye nyingine. Leo tuache uovu wote. Leo tuombe damu Yesu itakase upya, itubadilishe. Leo tuombe neema ya kuishi utakatifu na maadili ya Mungu, na mambo yote yatarudi salama. Watoto wetu watashika akili, wakitii njia za Mungu mambo yatakuwa sawa. Sisi tunaona madigrii peke yake ndio ni muhimu, lakini maadili yaliyo sawa si muhimu. Jamani, Mungu atuhurumie, atusamehe, atutakase kwa damu yake, aachilie nguvu na uweza. Roho yake Mtakatifu atuangazie na atuongoze. Tuondoke kwa maisha maovu, kwa maana tunaharibu misingi ya watoto wetu na maisha yetu yao ya baadaye yatakuwa mabaya zaidi. Mungu tuhurumie, samehe, tusaidie turudi kwa njia zako. Tulee watoto wetu kwa maadili yaliyo sawa, ili nchi yetu na dunia nzima ibadilike, na baada ya safari tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.